La mama. Ni gani? Kisha hapa nyenye niko site hapa bado sijatoka kikao hapa, kazi yenyewe inaniandama kinyama hapa, bado niko kikao. Nasema umelala. Endelea kupumzika hapa maana hapa kikao itakuja uwe fezea hapo yenyewe. Haya. Ile uniletea fezea, mimi nakula kwa mrija hapa. Unajua nikatie masimu lala huko nyumbani.
Wewe kondoo wa Kiisraeli, mbwa wewe. Yaani wewe unakula kwa mrija, hapo ndo ofisini.
Wewe ni mfarisayo kweli wewe. Wewe umelala wewe. Uniletea fezea.
Hivi kumbe wewe ndio Yuda Iskariote, msaliti mkubwa wewe.
Ah, ala.
Na msimu huu wa siku baby. Sikiliza, hamna kusamehe. Yaani nikwambie kitu.
Tulia basi la mama.
Hapana, sasa kutulia, kondoo wa Kiisraeli.
Nakukubali wewe unajua kuyarudi. Linaenda linaenda likirudi. Lazima tu
Haujanidanganya bado. Hapa ndo ofisini, nataka kujua na msimu huu wa Valentine Day.
unaona mama sio wapenda nao.
Unakula kwa mrija afu na nafasi kwa wapenda nao. Wewe ni bora nini? Afu na mapigo ya kiwango kama nini? Atende nyumbani. Twende kama sijakusulubisha.
Mapenzi yatajua.
Kama sijakusulubisha na huu msalaba huu.
Itakuwa
Hii ni season ya Valentine. Alafu unanisaliti, unaniambia uko ofisini, msaliti mkubwa.
Kuja nikupe ka wimbo sasa mama. Tulia basi malize basi.
Unanidanganya.
Kuja nikupe kitu kizuri tulie sasa wewe nakwambia sasa.
Afu kofia yako imekaa kama mganga wa mvua.
Kuja nikwambie kitu. Unajua mimi nakulove.
Kwa hiyo nataka kuniambia msimu wa Valentine Day tunafanyaje?
Msimu wa Valentine Day. Tunapendana mimi na wewe.
Watufungulie, tufungulieni huku tucheze yahe.
Yes, ndio.
Nimekusamea lakini ukifika nyumbani nitakupiga.
Kwenye ule uwanja.
Kwenye uwanja wetu. Sasa gani umetandika leo?
Rusha mapata huko hamna cha
Nibebe mgongoni.
Nitakutupa mtaroni mpaka uamini.
Twende babangu.